Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, leo tujifunze katika hadithi ambayo imekuja katika Sunan Abi Daudi, hadithi amepokea Anas radhiyallahu anhu qala, amesema Anas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamma urija bi marartu biqaumin lahum adfaru min nuhasin. Mtume anasema lamma urija bi, zama nilipopandishwa mimi kwenda mbinguni, marartu biqaumin lahum adfaru min nuhasin, nilipita kwa watu wana kucha za shaba. Yakhamishuna wujuhahum, wanajiparura, wanaparura nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao. Fakultu, nikasema kuuliza, man haulai ya Jibril, ewe Jibril, hawa ni kina nani? Qala, akajibu Jibril, haulai alladhina akuluna luhuma nasi, hawa ndio wale ambao wanakula nyama za watu, wale wanaowateta watu. Wayaqauna fi aradhihim, na wale wanaochafua heshima za watu. Ndugu yangu Muislamu, haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kuhusu safari yake alipokwenda Miraji, alipopandishwa kwenda mbinguni, alikutana na watu wenye sura hii, na haya ni mafundisho Allah anatufundisha ubaya wa mtu kumteta au kumsema mwenzake ambaye hayupo mahala hapo kwa maneno ya kumchafua ama kuvunja heshima ya mtu. Haya ni katika mambo machafu, tabia mbaya ambazo Uislamu unaahidi kwamba watu hawa watakutana na adhabu kali siku ambayo watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuepushe na hayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.